Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Laana ya Wabrazili na sumu ya nyigu iliyombomoa Juan Mata Chelsea. Ukisafiri hadi pale Brazili kwenye udongo wa soka, safiri hadi Sao Paulo, ndipo ilipo bustani ya Eden ya soka. Huko ndipo unapolala mpira, ndipo unaamkia mpira. Brazili ndipo nyoka wadogo wanajua kung'ata, watoto wake wanatesa mashindano Olimpiki toka Oscar Mboba hadi sasa left footer Antony. Hao ni Brazili, si ndio? Ndipo watoto wake wanacheza peku kwenye lami na vumbi la Sao Paulo na matope ya Rio de Janeiro kabla ya kufika Ulaya. Huko ndipo nyumbani kwa watoto laini wenye laana ya vipaji vya soka. Huko ndiko alikolelewa Casemiro. Huko ndipo nyumbani kwa David Luiz, ndipo Ederson Moraes alidaka mipira kwenye madimbwi ya maji kabla ya kuibukia Benfica. Sao Paulo ni bustani ya soka. Chelsea walichuma Oscar huko. Madrid wamemtoa Casemiro. Dunia inayo Nascimento Pele. Oscar Mboba akatua Chelsea Julai mwaka 2012 akitokea International de Alger, kisha akawa kijana mwenye ubongo mkubwa wa soka kumzidi Juan Mata. Akakuwa taratibu na uzi wa bluu uliosanifishwa na Adidas wenye chapa ya Samsung, kisha matairi ya Yokohama. Stori ya nyigu huyu ilianzia Olimpiki pale pale London mwaka 2012 akiwa na Brazil kabla ya kuhamisha mzinga huko mitaa yenye barabara nyembamba Fulham Road hadi kuzima ndoto za Muhispania Juan Mata. Jose Mourinho akaamua kumtumia Oscar Mboba pamoja na Eden Hazard mwaka 2013 na baadaye mwaka 2014 na mwaka 2015 pamoja na Cesc Fabregas. Akamaliza safari ya Mata kama mchezaji bora wa Chelsea kwa msimu miwili mfululizo. Oscar Mboba Santos Jr anakumbukwa kwa mazingaombwe mbele ya ubongo wa soka Andrea Pirlo. Alipora mpira na kumstaabisha nguli Buffon kwenye mchezo wa UEFA mwaka 2013. Likawa goli bora la Chelsea la mwaka. Akafanya tena hivyo mwaka 2014 dhidi ya Queen Park Rangers, likawa goli bora la mwaka la kilabu. Chelsea ilitwaa makombe Mata akiwa hachezi. Genge la Chelsea Headhunters la London hawakuuliza kitu, wakaangalia tu akiuzwa Manchester United. Hiyo ndiyo laana ya mtoto wa Sao Paulo. Makala hii imeandikwa na Evod Scout ambaye inapatikana katika kurasa wake wa Instagram kwa jina la Evod_Scout na kusimuliwa nami Almanus Mwasenga, ambaye unaweza kunifollow pale Instagram natumia @Almanus. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.